Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sharaf kubwa nilopatiwa na ustadhi wetu na mwalimu wetu na mzee wetu Ustadh Abdullah Umar, ambaye kwa hakika yeye kunisimamisha mimi huwa ni amri, siku ni nafikiri imeeleweka, yani huwa ni amri kwa sababu ni msomi na kitarehe amesoma Lamu Riadha kwa Said Muhammad Ba Hassan, almarhum Said Muhammad Ba Hassan, baba yao kina Ustadh Sheikh Ba Hassan, ndugu yake Said Muhsin. Kwa hivyo elimu yake na umri wake ilikuwa tuanze sisi kwanza, kisha ndio asimame yeye atulie taaliki maneno tulio. Lakini haya pengine yawe ndio maingilio, madkhal ya mazungumzo ya kuonyesha kwamba walituwekea vikao hivi kueneza elimu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye aliyezungumza katika maneno yake, innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa hali ya kuwa ni mwalimu. Kikao hiki cha Maulid ama vikao hivi vya Maulid ambavyo walitusambazia na wakatuenezea kila sehemu, huendi sehemu katika ardhi hii ila utapata pale sehemu kusimamishwa hafla kama hizi. Malengo yao ilikuwa si kusherehekea tu, bali la kusherehekea lije natija na kadhalika liwe ni wasila la kuyahuisha yale ambayo huyu tunayemsherehekea alitumilizwa kwa ajili ya hayo, mmojawapo ikiwa ametumilizwa kwa ajili ya elimu. Innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sallama ndivyo alivyosema. Na ukitizama kikao hiki cha Maulid kama alivyotuelezea ustadh, ni kikao ambacho kimejaa elimu tupu ndani yake. Ikiwa elimu utazungumza ni tabia, basi utapata mifano bora iliyo hai katika kikao kama hiki. Huendi sehemu ila utapata high table na, lakini hebu tizama ulipokaa wewe na aliyoko ubavuni mwako na aliyoko mbele yako na aliyoko nyuma yako, utapata ni type tofauti ambazo katika vikao vya kawaida ambavyo si vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam huwezi ukapata namna hii. Tajiri na maskini, mweupe na mweusi, mnene mwembamba, sote tumetangamanika. Na hata katika kula, lao ingelikuwa hii live yachukuliwa pia, tungeliona kwamba tajiri amekaa na kijana maskini, waweza kubadilishana mikono kwa mikono, sio kwamba mimi bwana si klasi yangu hii. Kwa sababu tunayemkusanyikia ametufundisha tabia njema, na tabia ni katika elimu. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa hali ya kutimiza tabia njema. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Innama bu'ithtu mualliman, nimetumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Ukisoma yaliyosomwa hapa, basi kwa hitaji maprofesa na madoktor ambao hao tunaowasikia ni madoktor, hawawezi wakafasiri elimu zilizoko katika maulidi kama haya. Tauhid safi iliyoko ndani yake, sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ya hali ya juu kwa vigawanyo vyake na sanadi zake, na elimu tofauti tofauti ambayo yapatikana katika haya tulio, barakallahu fik, haya tuliyoyasoma hapa katika Maulid. Ukisoma kasida ambazo zimesomwa ndani yake, ukisoma milango ya Maulid ya Simtu Durar ya Alimamu Ali bin Muhammad al-Habshi, utapata ni elimu tupu ambazo zahitaji watu wenye vitu vya kisawasawa ambao fahamu zao si finyo, fahamu zilizokamilika. Watakwambia bwana, hii ni bahari ambayo si yoyote mwenye kuifahamu. Na waliosoma madrasa riadha, mfano kama mfano wa Ustadh Abdullah, huja tukaelewa baadaye siku ambazo kwamba pengine tumenukia, tumekwenda tukasoma, tukisikia kasida ama tukisikia mlango utafahamu, haya tulikuwa tukisomeshwa na tukiimbishwa madrasa, kumbe maana yake ni haya, ni tarikh, ni elimu, ni fani ambazo leo utawapata wengi wafeli katika fani kama hizo, fani za lugha, fani za balagha, fani za maani na badii, fani za ilmu ya sarfa, fani za elimu ya nahau, ambapo mtu atakwambia haya maneno ya ukafiri, maneno ya shirki, maneno ya walevi. Kumbe maskini hakuelewa ni fani katika fani ya lugha. Safat li humaya khalli wa usqituha wa usqitu min safiha, sio wa aqbal wa thanna yumli, mpaka mwisho wa kasida ya al-Imam Abu Bakar Fakhrul Wujud bin Salim sahib Inat, mmoja katika auliya, mmoja katika ali baiti Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Haya ikiwa nimeyatanguliza kwamba hiki ni kikao ama hivi ni vikao ambavyo vilikuwa na malengo ndani yake ya kuhuisha dini, na mojawapo ni kuhuisha elimu, ni kwamba sisi tuliokusanyika hapa tuelewe ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuja kufikisha suala la elimu kwetu sisi, kwa sababu mwanadamu katika maumbile yake pasi na elimu hawezi kuishi. Mwanadamu ana mambo ambayo ni ya dharura ayahitaji yeye kama mwanadamu. Hayo mambo ya dharura ambayo yahitaji yeye kama mwanadamu hawezi akayatekeleza ikiwa hana elimu. Uko na mwendani wako wewe umelala naye, sawa ikiwa mume wako, sawa ikiwa ni mke wako, nyinyi wawili tu. Likitokea la dharura ambalo lamfikia mwanadamu yoyote katika maisha yetu, mmoja akakata roho, hatutishani mambo ambayo yako, mmoja akakata roho, hivi utasema utatoka kwanza wewe ndo kapiga kelele kwa majirani na nyumba ni one bedroom na kuna unit kadhaa hapo zimekodishwa, wengine ni Waislamu, wengine ni walevi. Utatoka upige kelele, mmefiliwa, njoni mnisaidie. Kama Muislamu umesomeshwa na aliyesema innama bu'ithtu mualliman, nimetumwa hali ya kuwa ni mwalimu, mwanzo utaangalia aulawiyat, yale ambayo ni first priority ya kufanyiwa mtu kwanza akifa. Elimu imenisomesha dini yangu kwamba huyo mwanzo mimi ikiwa amefika katika hali kama hii nafaa nimfanyie yapi, kabla ya kumwita hata babake wala mamake wala ndugu yake. Wahakadha. Sasa songa mbele, kuna Mungu wako utaka umjue. Songa mbele, kuna mtume wako utaka umfahamu. Songa mbele, baada ya kwamba umeoa una kizazi ambacho kimekuja baada yako, watoto wako na wajukuu wako. Songa mbele, kuna mujtamaa ambao wakutegemea. Songa mbele, pana elimu ya dini mzima. Songa mbele, pana elimu mbalimbali ambazo kwamba zahitajika. Bimaana sisi Waislamu ni ummati iqra, ni umma tulioambiwa someni, iqra. Na wenyewe wakwambia hadhful ma'muli tufidu al-umum, kuondoshwa kitendwa kazi hufidisha kuenea lile jambo. Yani iqra, soma, chenye kusomwa nchipi ya Rabbi? Iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq. Yani iqra kullama yahtaju alqiraa, soma kila kinachohitajika kusomwa. Allahumma illa wametokea ulama, mfano wa al-Imam Burhanuddin Az-Zarnuji katika kitabu chake Ta'limul Muta'allim, ni elimu gani ambayo sisi tunafaa tuitangulize katika maisha yetu?
Tukaambiwa kwamba afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amali hifdhul hal, yani bora wa elimu ni elimu ya ile hali wewe ulionao. Wewe una hali gani kwa sasa? Kwa sasa hivi wewe una hali ya kwamba waishi peke yako. Uislamu wa kufundisha yapi kwa mtu ambaye kwamba aishi peke yake? Luqman, karibu utaoa. Afdalul ilmu ilmul hal. Una elimu gani wewe ya kwenda kutangamana na mke? Kuna mmoja ilikuwa katika siku zake za karibu amekurubia kuoa, ilikuwa kitwalii, kwa kuwa hatujui hata lugha ya Kiarabu kuisoma hatujui, ilikuwa kitwalii qabiltu nikahaha wa ziwajaha bihadha almahr basi akawa talii qabiltu ziwajaha qabiltu, basi jamaa akapita ghafla akamwambia salamu alaykum, qabiltu, ewe yani ile kuitikia wa alaykum salam ikamtoka yale alokuwa ki. Kwa hivyo mwanzo Luqman, tuambie na utuelezee umejiandaa kiasi gani, kwa sababu afdalul ilmi ilmu alhal. Uko katika hali ya wewe kutaka kufanya biashara, uko katika hali ya wewe kutaka kufanya lolote, kwenda haji, umra. Hayafanywi tu kwa kutaba ama kwa kuigiza. Ukifanya kwa kuigiza itakuwa ni makosa makubwa sana. Yule mmoja alipanda katika jahazi akawa amuuliza mwandani wake kwa sherehe ya Said Ahmad Badawi mwenye baba akisherehesha haya, akisema akaanza kumuuliza mwenzake, wana wajua wewe biolojia? Ambia sijui elimu hiyo. Ambia sijui wajua. Akaamtajia zote ambazo kwamba za malizika na hiyo jia hiyo. Jiografia, biolojia, bahari ikachafuka. Ambia bwana, na mimi nitaka kuuliza, na wewe wajua kuogelea? Iko hujui kuogelea basi ujue umeangamia. Sasa hayaigizwi hata kwamba umeona watu wapiga mkono, wanapumzi, wavuka upande wa pili, ukaona kwamba hawa na mimi wacha niwaigize. La, mwisho wake utapiga matama, utafanyaje? Utazama. Sasa uwezo ukasema Allahu Akbar, ukawasali kwa kuigiza yule aliyoko ubavuni mwako, kwa kuwa amefunga mikono, apeleka peleka midomo, ameinama, ameinuka, ametoa salamu, amefanyaje? Hayafanywi namna hiyo. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila asiyekuwa na elimu akawafanya amal, basi amali zake huregeshwa, hazitakabaliwi. Lazima tuwafundishe watoto wetu Qur'ani, lazima tuwafundishe watoto wetu hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lazima tujifundishe namna ya kuwasomesha na namna ya kukuza elimu. Ustadh Abdullah, nimefurahi kwa niliyoyasikia kwako wewe na walimu wote walioko sehemu kama hini, na kila atakayefikiwa na nasaha hini, ni lazima jamani tuipatie kipaumbele ama tulipatie kipaumbele suala la elimu sehemu yoyote tutakaokuwa. Na suala la elimu ambalo nalikusudia kwanza ni elimu yetu ya dini, na sikusudii elimu ya dini nikasema elimu nyingine ya upande wa pili tuipuzilie mbali. Iwe tutaanza na elimu ya dini na tujue namna gani tutaipenyesha elimu ya dunia katika elimu ya dini, na vipi tutaweza kuipenyesha elimu ya dini katika elimu ya dunia. Tizameni walioko katika elimu za dunia, nikikusudia maskuli, wanaowasomesha watoto wetu ni kina nani? Yale si lazima, yale ambayo kwamba wayasomesha wao kule ndani, hakuwekewa sharti mtoto wako kwamba lazima aende akasome yale, wala yale hayaji katika exam za masomo ya skuli. Yale ambayo kwamba wakati ule ule ambao wao wameambiwa uende lazima watoto wetu mbele. Mtoto wangu mimi hatakuja ila wakati wa klasi cha masomo ya skuli yaanza. Utampeleka hapa? Masomo tunao sisi hapa hapa jirani tumefungua. Yaani ikiwa wao wamekubalika ndani kule, sisi tufungue ubavuni pale kwao. Yaani almuhim kivovote suala la elimu tulipatia kipawa mbele. Wakati umeenda, na baada hapa kuna hafalati kadhaa ambazo kwamba zimeshikana leo, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya niliyosema ustadhi, ikiwa mmezungumza sawa basi ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosea muko nyinyi mtayarekebisha haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya dua itakayosomwa awapambie waliokipamba kinara kama hiki, awatengezee mambo yao, awatengezee majumba yao, awahifadhie watoto wao.
Awape kila wanalolitaka katika maisha yao, dunia yao na akhira yao, awakusanye wao na jadi yao Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sisi sote yale ambayo twayataka hapa duniani, atupatie mazuri, na akhira atupatie mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Na kwa baraka itakaosoma dua ya Simtu Durar ya Imam Ali bin Muhammad al-Habshi, Mwenyezi Mungu atutie katika ndimi zao tupate kabuli kama walivyoipata wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.